Wewe beki wewe unacheza wapi?
Yaani Elia Mpanzu mechi tatu hana asisti, hana goli, hana shambulizi la hatari, analukaluka tu uwanjani. Lakini angalia alivyokuwa anazungumzwa kwenye usajili, tafikiri walileta Masia. Kumbe utafikiri walileta mtu wa hatari labda katoka sayari ya ngapi huko. Kumbe ameleta jitu galasa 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 lina mchango wowote. Kama wajasajili, sasa ndio wamesajili nini? Maki umesajili umeongeza kitu. Lakini kwenye kusajili jitu ndo lile kamkumbe kamkumbe, manake likikimbia kulia limetoa nje, likikimbia kushoto limetoa nje.
Nani umesema? Nimesikia umesema Bamsa.
Anaitwa Elia Mpanzu, Mpanzi,
Ah ah.
Nani?
Msenene.
Mpanzu.
Msenene.
Elia Mpanzu.
Elia Msenene.
Msenene, Elia Msenene. Balale, Balale Ngulu.
Balale.
Kule Kagera kule Bukoba.
Balale Ngulu.
Bale ngulu unawajua wale bale ngulu.
Wa Bukoba wale senene wa Bukoba.
Balangulu.
Mikono mikubwa hapo haina akili.
Mibalale Ngulu.
Unaikamata hivi tu
Balangulu. Ule Elia Msenene.
Na huyo Bamsa ni nani?
Bausa sula titijilonji yule nani yule ampeba sio antemba ni miteba nini yule mtu mwili hilo,
Ambeba sijui antuba. Beba. Sijui kabeba, sijui kabeba nini.
Antebe.
lakini kumbe mguni hamna kitu.
Usikwende kwenye masumbwi.
Aucho hawezi kumpata we.
Miche we Aucho zetenki
Mbona forward mwembamba Dube yupo pale.
Usifanishe na Aucho wewe.
wewe Aucho midfield wewe
Usifanane na Aucho wewe. Mtu hatari
Full tank.
unaweza ukapata tenki kama lile linamwaga maji linapiga pasi hapa.
yule.
Wewe unavaa masiala nini na nani una na Khalid Aucho. Khalid Aucho kwanza, ngoja nimwage sifa za Khalid Aucho.
Ewa.
Kama kuna midfield nchi hii amewahi kucheza kwenye namba 8 mgeni, namba 6 mgeni, kumzidi Khalid Aucho ajitokeze hapo tumsikie mtu anasema tumpe zawadi.
Tumpe zawadi.
Khalid Aucho ni mchezaji kwanza, pasi accuracy zake ni hatari.
Ndio.
Lakini kwenye kuituliza timu, yani timu hata kama watu wengine watakuwa na papara papara, yeye timu anaituliza. Na usiombe akawa na Babu Kaju. We Babu Kaju ana hatari. Wewe umeona mpasi wa Babu Kaju kwenda kwa Mzize leo ule?
Si mchezo.
Umeona utulivu wa Mzize ule kwenye kusambaza sambaza zile migoli.
Kiungo fundi Bamia. Nimeona ndugu yangu.
Ndugu yangu, waambieni madunduka. Wanajitekenya, wanajitekenya, halafu wanacheka wenyewe.
Wanacheka wenyewe.
Unajua kwenye kujitekenya wanacheka wenyewe, wanajitekenyaje?
Hapo nacheka mwenyewe.
Yaani wanaenda, wanaonga marefa, wanawapendelea na wenyewe wakikaa kwenye TV wanaangalia mpira kabisa, wanaona kabisa yani wanapendelewa, wanajiona kabisa wanapendelewa. Alafu wakimaliza pale wanaenda kukaa kwenye kioo, pointi tatu muhimu ndio tushapata ubaya ubwege. Endeleeni kujitekenya. Hakuna mtu ambaye tumemtuma sisi aje achukue hiyo alama moja.
Tutafika mwisho.
Alama moja tutaichukua wenyewe kwao.
Kilaini.
Yani wenye.
Sisi tushawaambia kaeni hapo juu. Nyinyi mnaongoza ligi. Ongozeni. Kuweni na amani tu.
Niongezeni.
Si bado wabo.
Si bado wabovu sana.
Ba, yani sana.
Muendeleeni kuchambua yani kwamba sisi hatujui kabisa.
Na wale wachambuzi nyakala sijui mashine sio kocha sijui sioni anachocheza.
Andikeni. Afike Krismasi mwaka mpya afike.
Hans Rafael huyo.
Kalia Dodoma. Kalia Dodoma.
Namtaja.
Tena tumtaje tena Hans
Anti
Hans Rafael.
Rafaeli.
Rafaeli.
Andika tena, si alikuwa haoni Ramovic anachofundisha.
Yes, ya. Hans Rafaeli, we rudi nenda kaandika andiko lingine.
Krismasi.
Oluma Christmas yafiki. Kumbe yeye ndo ana hela za Christmas za kufika.
Oluma naye alisema kumbe Ramovic anakula Krismasi yeye yupo.
Kalia Dodoma. Krismasi kalia Dodoma.
Masiala hayo.
Kalia Dodoma Krismasi.
Yala ni.
Sasa si wanajitekenya? Kuna mechi inaitwa dabi ya Kariakoo ambayo mara zote kuna mtu huwa anapigwa kila siku kama mwembe wa uani.
Ewa. Dunduka.
Unaangua tu.
Dunduka.
Alama zetu bwana. Hapo mtoto mmoja kweli sio mtoto, mimi nimeamini.
Shetani,
Anamtaka.
Anamtaka.
Mungu,
Anamtaka.
Anamtaka.
gari,
Anamtaka.
Anamtaka.
treni,
Anamtaka.
Anamtaka.
watoto wenzake kumtumbukiza kwa shimo la choo,
Anamtaka.
Anamtaka.
majirani, wachawi,
Anamtaka. Anamtaka.
Wanamtaka.
Mafuriko.
mafuriko.
Anamtaka.
Tetemeko. Sasa ile pointi moja ile kila mtu anaitaka, lakini sisi ndio tutakaoenda kuibeba.
Linamtaka huyo mtoto.
Tutaibeba tu. Shekhe, tupe shairi hii.
Wananchi, limepigwa mpira funga mwaka, wananchi happy new
Hey.
New year.
year. Fountain Gate kachapika goli tano kakalia. Sindo Yanga Afrika raha zimetuzidia. Kumbe hii ndiyo Yanga ya gusa nchia.
Twende kwao.
Gusa nchia twende kwao, mpira la Kijerumani.
Twende kwao. Jerumani. Naam.
Usiombe ukutane nayo utagalagala chini.
Galani.
Utakandwa mengi mabao, si hatuna majirani.
Naam.
Nikisema Yanga ya Ramovichi tunasema mitano.
Mitano tena.
Yanga ya Ramovichi tuna
Mitano tena.
Bwana Pila leo ilikuwa linaitwaje lile? Mmemsumbua sana Mtenje au kauli imemponza?
Hafu ule Mtenje
Cheche.
Kauli kamdomo.
Redio iko wapi ile?
Wapi?
Redio iko wapi?
Ipo haipo.
Sekeli iko wapi?
Sekeli iko kule. Kamdomo.
Kuna ile tunataka tusikie kidogo Mtenje alikuwa anasemaje?
Anakwambia Fountain Gate ndio timu yenye pesa.
Hajawahi kufungwa.
Fountain Gate, ukiona Fountain Gate ndio mna Mtenje. Tangu niwe sijui Dodoma sijawahi kufungwa kuanzia goli 2 na Yanga.
Tangu Coast.
Karupuka maneno.
Nipeni ile clip jamani.
Kipindi cha kwanza kakandwa goli ngapi?
Tumsikie.
Tatu.
Na yeye akiwemo.
Kakandwa goli.
Naombeni clip, naombeni clip ya Mtenje. Tusikilize, hatukusikia vizuri.
Subiri
Inawezekana hapa tukasikia sasa.
tufanye.
Tuwekeni ile clip ya haraka haraka ya Mtenje. Anasemaje?
Subiri tutaipata sasa hivi.
Alafu kuna mtoto mmoja hivi nasikia viongozi wake wanamsema kweli. Eti kwa nini role model wake Max Nzengeli?
Yule wa Simba. Yule wa Simba yule Chasambi.
Hii ya kamdomo.
Subiri.
Kesho sio kibarua. Kesho mimi naweza nikasema tunafanya tu mazoezi hapo tunaondoka. Si kesho tunashinda mechi. Bali naweza.
Lakini uwish.
Sana. Niko hapa ndio maana naheshimu mpira.
Mbuli anaweza kweli?
Ndio maana nimefika hapa kwa respect ya mpira. Ila kikubwa kwamba tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, timu bora, timu nzuri na wachezaji wazuri, sio? Fountain Gate timu bora, ina pesa, ina kila kitu. Alafu ina Mtenje ndani yake.
Kamdomo.
Tusikitike kidogo jamaa.
Tatizo mdomo.
Na kacheza. Bwana Mtenje kacheza.
Kacheza dakika kipindi cha kwanza tatu. Kocha kaambia mtulia mwanangu, siku tena ndo na kigundu chako.
Kwa Mtenje ndo kawaponza hizi. Kocha mfukuze yule. Ataiponza sana Fountain Gate. Kamdomo, kamdomo, kamdomo.
Kuna hii kauli kwamba mlizungumza sana kabla ya mechi, kuna kauli imeenea sana hapa mjini, wanasema kwamba kamdomo kamewaponza. Unakubaliana kwamba kamdomo ndicho kimesababisha leo
Wangeshinda basi 10, wangeshinda 10 kama kamdomo kametuponza. Wangeshinda 10, 5 za kawaida. Kwani si timu kibao zimeshafungwa 5? Alafu umeongea jambo la msingi kweli sana. Yaani 5 zishakuwa za kawaida. Watu hata washtuki ukishinda 5. Kwa sababu karibia timu nyingi zimeshafungwa 5-5 hapa. Uongo?
Kwa hiyo kamdomo wala
Kama kamdomo zingekuwa 10 wangeimba kamdomo hasa 5 tu.
Wao wenyewe hawajashangaa.
Wao wenyewe hawajashangaa, washazoea. Na timu nyingi tu hazijashangaa.
Zungumza na wana Babati.
Pole sana mashabiki wetu wa Babati, kuna ambao walikuwepo uwanjani hii leo. Tunasikitika. Hatujafanya vizuri leo, hatukufanya vizuri pia hata kwenye mchezo uliopita tukiwa nyumbani. Hayo yameonekana, naamini tunakwenda kurekebisha na siku za faraja ziko usoni, watu watakwenda kufurahi. Na niwakumbushe jambo, duru ya kwanza tulianza hivi hivi kama mnakumbuka. Si ndio? Tunapigwa, hatuchezi vizuri, tulivyojipata sasa ni mwendo kumpitia mtu 3, 5, tunakusanya matuzo tu. Kwa hiyo msijisaulishe jamani. Si ndio?
Pamoja na ubora wenu, lakini mnyama Simba Sports pamoja na Mwananchi Young Africans hamjafua dafu mbele yao.
Ni bahati. Huu uwanja huu hatuna bahati nao Isaya huu. Huu. Na ndio maana watu wanataka kuhama pia. Hatuna bahati nao. Hatuna bahati nao.